Na dada, na tukaendelea in the book of Numbers, tukaingia hapo kitabu cha Hesabu 21, bado tukiendelea na safari hii ya wana wa Israel ambao Bwana aliwapa ahadi na amezidi kuwa Mungu ndani ya maisha yao na bado anatembea na wao. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie hapo katika kitabu cha Hesabu 21, tusomee 1 hadi 3.
Na rĩrĩ, Mũkaanani ũrĩa warĩ mũthamaki wa Aradi, ũcio watũũrĩte mwena wa gũthini, akĩigua atĩ Aisiraeli mokĩire njĩra ya Atharimu, agĩgĩthiĩ ita akarũe na Isiraeli. Sorry. Agĩgĩthiĩ ita akarũe na Isiraeli na agĩtaha andũ amwe ao. Nao Aisiraeli makĩĩra Jehova na mwĩhĩtwa atĩrĩ, ti-itherũ ũngĩrekereria andũ aya ũmaneane moko-inĩ maitũ-rĩ, nĩtũkwananga matũũra mao, tũmaamũre ma kũninwo biũ. Nake Jehova agĩkĩigua mũgambo wa andũ a Isiraeli, agĩĩtĩkĩra ũhoro ũcio, agĩkĩrekereria Akaanani acio, nao andũ a Isiraeli magĩkĩmanina biũ hamwe na matũũra mao, naho handũ hau hagĩtwo Horoma.
Ati na Mkanani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negeb alisikia habari ya kuwa Israeli alikuwa kwa njia ya Atharimu. Basi akapigana na Israeli, na watu kadha wa kadha miongoni mwao wakatekwa mateka. Kwa hivyo tunaona Israel sasa walikatazwa kupitia Edom. Tukikumbuka last Sunday walikatazwa kupitia Edom, na sasa ni kama wamerudi nyuma ili wajaribu kuzunguka wapite njia nyingine, sababu walikatazwa kupita Edom. Na sasa wanaenda na njia nyingine, na tunaona Mkanaani mfalme wa Aradi naye aliyeketi upande wa Negeb akasikia habari ya kwamba Israel alikuja kwa njia ya Atharimu, naye huyu mfalme tunaambiwa kwamba akapigana na Israeli. Kwa hivyo mfalme huyu sasa akatoka apigane na Israel. Kumbuka wakati ule mwingine Edom walipomtokea Israel hawakupigana na Israel, lakini walitokea wote wakiwa tayari kumpiga Israel, lakini Israel akapita njia nyingine, akakubali asipitie katika nchi ya Edom. Lakini huyu naye alipotokea, huyu hakusita, alitokea na mara moja akaanza vita na Israel waliokuwa njiani wakielekea wakiongozwa na Mungu. Kwa hivyo nayo tunaambiwa hapo tu, basi Israeli akaweka nadri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mkononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Sasa tunaona Israel wakiweka nadri na Bwana. Tunaona sasa kuna Israel wameingiliwa, wamepigwa, na hata wengine wao tunaona kwamba wametekwa nyara. Na kile Israel inafanya, tunaona wakifanya jambo tofauti sana ambao hatujakuwa tukiwaona wakifanya. Bwana apewe sifa. This time wamepigwa, this time wameingiliwa, na kama kawaida wanafaa kuanza sasa kusema Musa, kwa nini umetuleta huku tumalize? Bwana apewe sifa. But tunaona a different approach. This time wanapopigwa wao wakapindukia Mungu wao na kuweka nadri. Bwana asifiwe. So this time when the attack came, na hakika hata wengine wao wametekwa, badala ya kusema Musa, huku ni wapi umetuleta tuangamize, instead wanaweka nadri na Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaanza kuona kuna utegemezi mpya. Wameanza kutegemea Mungu. Bwana apewe sifa. Wameanza kumtegemea Mungu. Kumbuka sasa, by this time wengi wale wako katika Israel sio ile kizazi ya zamani. Bwana asifiwe. Kizazi ya zamani ni kuisha, imeenda ikiisha, na sasa ni kupungua, wameenda wakapungua. Na sasa tukaona Israel sasa wamefungua vinywa vyao na wakaanza kumuomba Mungu na wakaweka nadri na Bwana, wakiweka nadri wakisema, ikiwa utawatia watu hawa mkononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Na tena tunaambiwa Bwana akasikiza sauti ya Israeli, Akawatia Wakanani mkononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo ikaitwa Homa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Bwana naye baada ya muda mrefu, tunaona sasa Bwana akisikia sauti ya watoto wake, anasikiza sauti ya Israeli. Bwana asifiwe. Na hii kizazi ambayo inapigana sasa, kumbuka hawa ni wale wamegrow wakiwa nyikani. Bwana asifiwe. Nao tunaona kuna jambo tofauti ndani yao, kuna unyenyekevu fulani ndani yao, kuna uaminifu fulani ndani yao, kuna utegemezi, kuna vile wanamtegemea Mungu which is different kutoka baba zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hawajidai wako na nguvu ama wanaweza, lakini wao wanamtegemea Mungu. Tunaona mahala hapo panaitwa Homa, yani kumaanisha maangamizo kabisa. Bwana asifiwe. Au mahali palipowekwa wakfu. Na kumbuka kwamba tuliposoma pale Numbers 14 40, ikiwa unaweza kumbuka Numbers 14:40, tulisoma kuhusu hapa Homa. Hebu soma tu 14:40.
Ningĩ makĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makĩambata kĩrĩma magĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ, makiuga atĩrĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ haha-rĩ, nĩtũkwambata tũthiĩ kũndũ kũu Jehova aatwĩrire,
Endelea tu mpaka 45.
nĩgũkorwo nĩtwĩhĩtie. Nake Musa akĩmera atĩrĩ, mũrakĩagarara watho wa Jehova nĩkĩ, kuona atĩ ũndũ ũcio mũrorete ndũngĩrehanĩra wega? Tigai gũthiĩ, nĩ ũndũ Jehova ndarĩ thĩinĩ wanyu, nĩguo mũtikahũrwo nĩ thũ cianyu mũninwo. Nĩgũkorwo Amaleki ona Akanani me mbere yanyu, na nĩmũkũninwo na hiũ cia njora, nĩgũkorwo nĩmũhutatĩire Jehova mũkarega kũmũrũmĩrĩra. Tondũ ũcio Jehova ndekorwo hamwe na inyuĩ. No magĩtua mĩkwa, makĩhaica kĩrĩma, magĩkinya gacũmbĩrĩ. No rĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩtigana kuuma hau kĩraaro-inĩ, ona kana Musa akiuma ho. Hĩndĩ ĩyo Amaleki na Akanani arĩa maatũũraga kĩrĩma-inĩ kĩu magĩikũrũka, makĩmahũũra, makĩmatooria, makĩmakinyia o Horoma.
Bwana apewe sifa. Tunaona hapa walipo hapa ambao pameitwa Homa, tunaona ya kwamba pale Numbers 14 tulisoma ya kwamba Waisraeli, kumbuka, walipokuwa wamelia usiku, walipolia na kusema kwamba wameletwa pale waangamizwe. Kumbuka wao wenyewe walitaka kwenda wateke hiyo nchi, waingie pale na kupigana, lakini Musa akawakataza hapo Numbers 14, that was now 38 years ago. Bwana asifiwe. Walikatazwa kwenda kupigana sababu Mungu alikuwa amewaambia basi rudini nyuma, mrudi, sababu mmeogopa kuingia Canaan. Bwana asifiwe. Na tunaona 38 years ago tunaambiwa ndipo Wameleki, nasoma sasa hapo 45, Wameleki na Mkanani waliokaa huko mlimani wakatelemka wakawapiga na kuwaangusha hata kufikilia Homa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pale miaka mingi iliyopita they tasted defeat. Bwana asifiwe. Walipigiwa kule kule. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona kwa hivyo hapa Homa ni huko huko ndio Israeli walishindwa hapo Numbers 14. Walipojaribu kuingia katika nchi ya ahadi kwa nguvu pasipo Mungu, sababu Musa aliwaambia, hata sanduku haikwenda pamoja nao. Musa aliwaambia msiende, Mungu hatakuwa pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Na huko walipigwa, na tunaona wamerudishwa mahali pale pale. Sasa wamerudi Homa, lakini this time badala ya kushindwa wanapata ushindi. Bwana asifiwe. The same battlefield. Bwana asifiwe. Na labda adui ni yule yule. Bwana asipewe sifa. Lakini kile ni tofauti ni kwamba Israel sio yule yule. Bwana asifiwe. Huyu Israel sasa amekuwa na kumwamini Mungu. Huyu amekuwa na kunyenyekea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu hata amekuwa wa kumuomba Mungu wakati mambo imeharibika, sio kuteta. Bwana asifiwe. Na kwa huyu tunaona ushindi, tofauti na vile baba zao walifanya, sababu in the same place baba zao ni kulia walilia. Bwana apewe sifa. Lakini this time tunaona Wakipiga adui na tunaona wakishinda dhidi ya adui zao. Bwana asifiwe. Ni kama kusema sio adui wako ako na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
It's not your enemy ako na nguvu. Bwana apewe sifa. We don't lose sababu adui zetu wako na nguvu. Bwana apewe sifa. Sababu tumeona Mungu akiwa na wewe, you are already umeshinda. Bwana asifiwe. Haijalishi adui ni wangapi au ukubwa wao. Kwa hivyo sio adui wako ako na nguvu, ni Bwana apewe sifa. Hatuwezi kusema walishindwa sababu huko au adui walikuwa na nguvu. Kwa nini this time wameshinda? Bwana asifiwe. Wametembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee. Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mkononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali pale likaitwa Horma. Tuendelee. 4.
Nao makĩgwata rũgendo moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu, magĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yarorete Iria Itune nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu.
4 to 5.
Nacio ngoro cia andũ acio igĩthethũka mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo. Nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia Ngai o na Musa, makiuga atĩrĩ, mwatũrutire Misiri tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ-rĩ, gũkũ gũtikĩrĩ irio na gũtirĩ maĩ, na rĩu ngoro citũ nĩinyikĩte mũgate ũyũ ũtarĩ kĩene.
Bwana asifiwe. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Kumbuka this time wanapita nchi nyingine sababu walikatazwa kupitia Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Wamepita njia nyingine na ni njia ndefu. Sasa wakafa moyo. Wakafa moyo wakiwa katika ile njia, na tunaambiwa kwamba watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Tunaona ile jambo imeanza tena. Bwana asifiwe. Ni kama ugonjwa unafikiria imeisha, lakini inarudi. Wameanza tena kuteta wakimwambia, mbona umetupandisha huku kutoka Misri, nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana apewe sifa. Baada ya ushindi sasa tunaona wamekosa kuwa na subira. Bwana apewe sifa. Wametoka kushinda, wametoka kuona Mungu akiwapigania, lakini dakika chache tu tunaona already imani yao imerudi chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yao imeyumbayumba. Kwa nini? Sababu wamekosa maji, wametembea njia ndefu, mioyo yao ikawa sasa wameanza kuona ni kama it's hopeless tena, sababu hakuna maji. Bwana apewe sifa. Wameanza kuteta. Sasa kumbuka pale mbele mara mingi walikuwa kuja wanatetesha Musa, but this time hata wanateta kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Kuhusu kwa nini wameletwa hapo. Sasa wanatetesha Musa, hata wanatetesha Mungu. Hii kwa hivyo tunaona ni kama uasi wazi wazi. They are rebelling openly against God. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena wanasema mana ni kama haina dhamana. Hebu soma tu kwa Kiingereza kile wanasema kuhusu mana. Soma 5. Soma tu hapo 21:5.
And the people spoke against God and against Moses. Wherefore have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no bread, neither is there any water, and our soul loatheth this light bread.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaona ni kama hiyo kile wanapewa ni dhaifu. Bwana asifiwe. Wanamnung'unikia Mungu wakiteta kuhusu hiyo mkate ambao wanapatiwa. Ni kama haina dhamani, ni dhaifu hiyo chakula ambao wanakula. Kwa hivyo wanadharau mana, wanadharau kile Mungu amewapatia, provision ile Mungu amewapatia, wameanza kuidharau. Bwana apewe sifa. Wanadharau hiyo mkate ambao imetoka hiyo imetoka juu. Wameanza kuidharau. Bwana asifiwe. Na tukiona vile wamedharau mkate hii mkate, kumbuka kwamba Yesu mwenyewe katika John 6 anajitambulisha kama yeye ndio mkate wa kweli uliotoka mbinguni. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo Israel Wanadharau mkate, hivyo hivyo ndio pia ulimwengu ama wanadamu walimdharau Yesu. Bwana asifiwe. Kile Mungu amewapatia, hiyo ndio walidharau. Bwana asifiwe. Kile kimetoka kwa Mungu wamekidharau. Bwana apewe sifa. Wali reject mkate ambao ndio ya kweli imetoka kwa Mungu. Hao tunaona wanakataa the physical law. I mean, hiyo mkate sasa ambayo Yesu hata alisema sio hiyo hata ndio ya kweli. Bwana apewe sifa. Yeye ndio mkate wa kweli uliotoka juu na bado watu wakaidharau. The same way Israel walifanya, ulimwengu ukafanya the same. Bwana apewe sifa. In rejecting Yesu Kristo. Ni kama inaonyesha what will, kile itakuja kufanyika na ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wameanza kudharau. Kuna upofu wa aina fulani ndani ya Israel. Kuna kutokuwa na shukrani ndani yao. Wanateta hata wanatukana kile ambacho wamepatiwa. Bwana asifiwe. And what is strange ni kwamba hakuna mmoja wao alikufa na njaa. Hakuna mmoja wao alikufa na kiu. In as much as wanateta hakuna maji na hakuna mkate. Because Mungu alikuwa amewapatia mkate. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee 6, soma 6-7.
Nake Jehova akĩrehithĩria andũ acio nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki, nacio ikĩmarũma, nao andũ aingĩ a Isiraeli magĩkua. Andũ acio magĩgĩthiĩ kwĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie nĩ ũndũ nĩtũcambĩtie Jehova, o nawe tũgagũcambia. Hoya Jehova nĩgetha atũthengerie nyamũ cia thĩ ici cia thĩ. Nake Musa agĩkĩmahoera.
Bwana wakati waliteta, wakati walianza kudharau hata mkate ambao imetoka Mungu amewapatia, tunaambiwa kwamba Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Kwa hivyo sasa kukaja kati yao, katika kuteta kwao kukaja nyoka, na hawa nyoka ni wenye sumu, na hawa nyoka wakimuuma mtu, mtu anakufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nyoka wakaanza kuja kati yao, wakaanza kuumwa na nyoka, wasijue hawa nyoka wametoka wapi. Suddenly kuna nyoka kule katikati, watu wanaumwa, watu wanaanguka, wengine ni kufa wanakufa sababu ya sumu ya nyoka. Bwana apewe sifa. Baada ya kuteta, baada ya kutukana, baada ya kudharau kile ambacho Mungu amewapatia, sasa mambo imeanza kuwa mabaya katikati yao. Kumeanza kuwa na hizi nyoka ambazo zinawauma, nyoka ambao ni wenye sumu. Bwana apewe sifa. Nyoka ambao wametokea sababu ya ile dhambi watu hawa wametenda. Na sasa watu wanakufa sio sababu ya njaa au kiu, lakini sababu ya kuumwa na nyoka. Bwana apewe sifa. Wameanza kuanguka kule katikati. Mungu tunaona akiondoa ulinzi wake, mambo huharibika. Bwana asifiwe. You might not realize ya kwamba uko kuna ulinzi juu yako. Ni wakati hiyo ulinzi imeondolewa ndio unaona aya, kumbe ni kubaya, sio kuzuri. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona Israel wameanza sasa wameanza kufa, wameanza kuumwa na nyoka huku na huku. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana asifiwe. Israel sasa wakakiri waziwazi wakisema tumetenda dhambi. Sasa wao wenyewe wamerealize tumekosea, na wakasema tumetenda dhambi, na wakaenda mbele ya Musa. Bwana asifiwe. Hawajaribu kurekebisha mambo wao wenyewe, wameelewa kwamba tumetenda dhambi, tunahitaji mpatanishi, tunahitaji mtu aje kati yetu, aende mbele za Mungu atuombee. Bwana asifiwe. They realized they've made a mistake. Bwana apewe sifa. Kizazi hiki kipya tunakiona kikiwa tofauti na wazee wale walikuwa mbeleni. Bwana apewe sifa. They have wronged but quickly wamerealize tumekosea. Bwana asifiwe. Na wanaenda wanaambia Musa, tumekukosea wewe, tumekosea Mungu na tumekukosea, tumemnung'unikia Mungu na wewe, tuombee. Bwana apewe sifa. Tumefanya dhambi. They immediately realize dhambi yao. Bwana asifiwe. Hawajipigi kifua ama kuona ni kama ama yani we can fix this, tunaweza itengeza sisi wenyewe, lakini hapana, walienda na kusema tuombee, tumetenda dhambi. Na tunaona Musa akitenda ile kazi ambayo tumekuwa tukimuona akitenda mara kwa mara, nayo ni hii kazi ya upatanishi. Na tunamuona sasa kama mpatanishi, amekuwa sasa intercessor, akaenda mbele za Bwana kuwaombea hawa watu.
Bwana asifiwe. Wametenda dhambi lakini wametubu, wamekiri dhambi yao. Bwana apewe sifa. Akaenda na kumwombea. Hebu tuendelee hapo 8
Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, wĩthondekere nyamũ ya thĩ ĩkũhenia ta mwaki, ũmĩĩkĩre igũrũ rĩa mũtĩ wa kĩbebero, na gũgĩkinye atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrũmĩtwo amĩrora akahona.
mpaka 9.
Musa agĩgĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, akĩmĩĩkĩra mũtĩ-inĩ wa kĩbebero igũrũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ya thĩ yarũma mũndũ o na ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango-rĩ, akahonoka.
Bwana akamwambia Musa. Kwa hivyo sasa Musa akamwomba Mungu, akamwambia wasamehe hawa watu sababu wamekiri dhambi zao, wameenda mbele wakasema tuombee. Bwana apewe sifa. Na Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba. Kwa hivyo atengeneze nyoka lakini ya shaba, using bronze. Bwana apewe sifa. Aiweke juu ya mti, kisha ainue hiyo mti ikiwa na hiyo nyoka ya shaba hapo juu, na uiweke juu ya mti na kuinua. Kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipolitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona baada ya hiyo Musa alipomuomba Mungu, Mungu hakuondoa wale nyoka mara moja. Bwana asifiwe. Wakati Musa aliomba na akaomba sababu ya hawa wana wa Israel, tunaona kwamba Bwana mara moja hakuwaondoa wale nyoka Israel waendelee na safari yao. Instead tunaona anawapatia njia. Bwana asifiwe. Anawapatia njia ya kuokoka kutoka kwa hao nyoka, but njia ile anawapatia ni njia ya imani. Bwana asifiwe. If by faith utaangalia utapona. Hakuna logic. Sio dawa unapewa, sio chupa ya dawa, chuko paka hii utapona. But angalia ile. Kumbuka hakuna connection kwa hiyo mti na hawa nyoka. Bwana asifiwe. So it's an act of faith. Ikiwa by faith utaamini vile amekuambia ya kwamba utapona. So kuna mtu labda anaweza shindwa, what do you mean ukiangalia utapona? Snake bite, hii ndio treatment. Wewe unaniambia angalia tu ile mti utapona. It doesn't make sense. Bwana asifiwe. But hivyo ndio wanapatiwa njia. Kwa hivyo anawapatia njia ya kuokoka, lakini ni njia ya yani you have to trust kile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Kuna kaimani from your end. Sababu wewe umeumwa, ukiwa na shida mtu anakuambia fanya hivi, all you need to do angalia pale. Bwana asifiwe. All you need to do angalia pale. Usijali mizigo gani umebeba, angalia Yesu. Bwana apewe sifa. It doesn't make sense. Wewe turn to Christ. Bwana apewe sifa na utaokolewa. Kwa hivyo tunaona hata sio kazi nyingi wanapewa. Hiyo shaba tunaona ni nyoka ambayo imetengenezwa na shaba. Shaba tumeona ikitumiwa mara mingi, hata ndio bado imetumiwa kutengeneza ile madhabahu ya dhambi. Bwana apewe sifa. Pahali dhambi, sadaka ya dhambi huchomewa. Kwa hivyo ikainuliwa na watu wakaambiwa wakiangalia watapona. Hebu soma hapo John 3:14. Yohana Mtakatifu 3:14.
Na ta ũrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ, noguo Mũrũ wa Mũndũ ena bata ahaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake we.
Kwa hivyo tunaona hii jambo ambayo Musa alitenda ilikuwa ni kama picha ya Yesu Kristo baadaye. Bwana apewe sifa. Sababu Yesu mwenyewe akizungumza, sasa ni Yesu anasema ati na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, yani hiyo nyoka ya shaba iko juu ya mti, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, sababu naye Kristo ndiye aliinuliwa kwa msalaba. Bwana apewe sifa. Yesu aliinuliwa akiwa pale msalabani ili kila mtu aaminie Awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana apewe sifa. Whatever poison iko ndani yetu inaondoka tunapomwangalia Yesu Kristo. Whatever poison of sin ambayo inatuua, inatumaliza, Bwana asifiwe, tunapomtizamia Kristo inakuwa ya kuondoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawaambia, Yesu mwenyewe ndiye anasema kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana apewe sifa. Uzima wa milele kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye Kristo ndio siku ya leo ameinuliwa kama vile Musa aliwainulia nyoka. Watu ambao wametenda dhambi na wanaumwa wanakufa, wanaambiwa wakiangalia hiyo nyoka ya shaba watapona. Nasi pia vile vile tutakapomwamini Yesu Kristo tunakuwa wa kupokea uzima wa milele katika yeye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kile Musa alikuwa anafanya ni kama ni picha kamili ya uokovu wetu siku ya leo. Bwana asifiwe. Kutumainia yeye Yesu Kristo aliyoinuliwa juu, sio juhudi zetu, sio our work, sio kazi zetu, sio kitu tumefanya ambayo inatusaidia. Si ati kwamba huyu mtu aliumwa na nyoka, kuna manyasi fulani alipaka ikamponya. Bwana asifiwe. It doesn't matter. Wewe just tazama mahali umeambiwa utazame, nawe upokee uponyaji. Bwana asifiwe. Na sisi tunajua kwamba wale ambao tumeamini Yesu Kristo tumeokolewa kwa imani pekee, sio kwa matendo yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona jibu ambao Mungu anapea Musa. Mungu hashuki kuangamiza Israel, lakini anawapatia mpango wake wa ukombozi. This is my plan, fuateni hivi mtakombolewa kwa hii jambo ambayo inawaangamiza. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona ndugu na dada, ni vyema sana masikio yetu ikiwa wazi, tusikie na tufuate yote yale ambayo Bwana anatuambia, because it is good for us. Bwana asifiwe. Advice yote Bwana anapatia watu wake, fuata. Wacha kureason nayo, fuata vile amesema. Bwana asifiwe. Nawe uwe wa kuokolewa. Hebu tuendelee. Enda 10
Ningĩ ciana cia Isiraeli ikĩgwata rũgendo, ikĩamba hema ciacio Obothu. Ningĩ igĩthiĩ ciumĩte Obothu, igĩciamba Iye Abarimu, werũ-inĩ wa njĩra ya gũkinya Moabi, ũrĩa ũrorete mwena wa irathĩro.
mpaka 15.
Ningĩ cioima hau igĩthiĩ rũgendo ikĩamba hema ciacio kĩanda-inĩ gĩa Zeredu. Ningĩ cioima hau igĩthiĩ rũgendo ikĩamba hema ciacio mũrĩmo ũrĩa wa Arinoni, kũu werũ-inĩ ũrĩa ũgũcukĩte wambĩrĩirie mũhaka-inĩ wa Amori. Nĩgũkorwo Arinoni nĩruo rwarĩ mũhaka wa Amoabi, naruo nĩruo rwahakanĩtie Amoabi na Amori. Tondũ ũcio kwĩragwo ibuku-inĩ rĩa ita cia Jehova atĩrĩ, Vahebu gĩtuamba gĩa Sufa, ona kũu cianda-inĩ cia Arinoni, ona kĩgaragaro-inĩ gĩa cianda kĩrĩa kĩambatĩrĩire itũũra rĩa Ari, ona gĩgatheca mĩhaka ya Amori.
Moabu. Bwana asifiwe. Tunaona sasa safari ya Israel wakiendelea. Atikisha wana wa Israel wakasafiri, wakapanga marago Obothi. Wakasafiri kutoka Obothi wakapanga ile ya Abarimu katika jangwa iliyoelekea Moabu upande wa mawio ya jua. Kutoka huko wakasafiri wakapanga katika bonde la Zeredi. Sasa nimesoma mpaka 12 mahali wamefika Zeredi. Kwa hivyo tunaona wakienda na wakifika, sasa wamefika mpaka Zeredi. So tunaona trips zao vile wanaenda from one place to another. Njia ndio inaonekana ni kama ndefu, but nataka tuangalie hapa Zeredi kidogo kutoka Deuteronomy 2. Tusikie tu kile kinasemekana hapa kuhusu hapa Zeredi. Sababu kuvuka Zeredi it's a milestone. Nataka tuangalie tuielewe. Hebu tusome tu hapa Deuteronomy 2, Kumbukumbu la Torati 2:13. Tutaanzia hapo 13. Na Nataka tuangalie tu hapa Zeredi na kile inasemekana hapa katika Deuteronomy. Tutaanzia 13, tuendelee tu hapa mpaka 19. But soma tu from 13.
Rĩu gĩũkĩrai mũringe karũũĩ ga Zeredi. Tũgĩkĩringa karũũĩ kau ga Zeredi, na rĩrĩ,
Kidogo. Hapa ni Musa sasa, katika Kumbukumbu ni Musa anazungumza kuhusu vile safari yao imekuwa all the way. Ni kama sasa nikukumbuka nakumbuka yale yote ambayo wamepitia. Hebu sasa soma tu tena.
rĩu gĩũkĩrai mũringe karũũĩ ga Zeredi. Tũgĩkĩringa karũũĩ kau ga Zeredi, na rĩrĩ, gwata rĩrĩa twoimire Kadeshi Barinea, tũgĩkaringa karũũĩ ga Zeredi-rĩ, twaninire mĩaka 38. Naruo rũciaro rũu ruothe rwa andũ acio mathiaga ita rũkĩninwo rũgĩthira kĩraaro-inĩ, o ta ũrĩa Jehova ehĩtire akĩmera atĩ noguo gũgatuĩka. Guoko kwa Jehova gũgĩkĩmokĩrĩra kũmanine mathire kĩraaro-inĩ, o nginya magĩkĩninũka biũ.
Amen. Ngoja tu hapo kwanza kabla uendelee. Sasa basi tunaona Musa akizungumza, anasema sasa basi ondoke, wakisema vile Bwana aliwaambia, sasa basi ondokeni mkaivuke kijito cha Zeredi. Hii tunaona kuhusu nasi tukavuka kile kijito cha Zeredi. Na siku tulizokuwa tukienda kutoka Kadesh Barnea hata tulipovuka kijito cha Zeredi zilikuwa ni miaka 38. Maana hata walipokwisha kuangamizwa watu wa vita kutoka kati ya marago, kizazi chao chote kama walivyoapiwa na Bwana. Kwa hivyo tunaona walipofika Zeredi, according sasa to Deuteronomy, that was 38 years kutoka ile siku walitoka Kadesh. Bwana apewe sifa. Siku ile Bwana aliwaambia basi sasa rudini muende mushoke weroine. Walipoambiwa warudi, tunaona sasa wamezunguka for 38 years. Kwa hivyo tunapoona wamefika Zared, that is 38 years after Bwana kuambia warudi. Kwa hivyo sasa wamespend 40 years in total wakiwa nyikani. Bwana apewe sifa. Sasa sababu wamefika pale Zaredi, tunaona Musa akisema ni 38 years after, na wazee wote ama watu wa vita wale wa kizazi ya zamani wote by this time wamekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wote wale walikuwa wa kizazi hiyo ya zamani walikuwa sasa by the time wanavuka Zared, hiyo yote walikuwa wamekufa. Sasa imebaki ni kizazi kipya, a pure new breed. Bwana apewe sifa. Na tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuwaangamiza, kuwatoa kati ya marago hata walipokoma. Kwa hivyo hii wakati wote in that 38 years, kile Bwana alikuwa anafanya ni kuhakikisha ameangamiza hawa watu wazee. Bwana asifiwe. Group hii ya zamani, hao wote ambao walimuasi, hao wote ambao walikataa kufika, wale waliamini ripoti mbaya, wale waliteta kuhusu Musa, wale walisema hata ni heri wafe jangwani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana sasa amewafuata atimize vile aliwaapia ya kwamba hawataingia Canaan. Na sasa by this time tunaona kupitia Deuteronomy ya kwamba sasa kizazi hicho kilikuwa kimeshaangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii kuvuka hapa Zaredi inaashiria ni kama kusema it is now a turning point. Bwana asifiwe. Because from now on Mungu sasa anafaa kudeal na wao kama watu ambao wanaingia kwa nchi ya ahadi. Kuzurura zurura imeisha. Ni kama hivyo ndio tunasema at this point. Miaka hiyo ya kuzunguka jangwani ni kama kusema by this time imefika mwisho. Kwa nini? Because by this time wazee wote wale Bwana alikuwa anangoja waende wameenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ni kama we can even say officially ya kwamba kutangatanga imeisha. Bwana asifiwe. Because hawa ndio walizuia wasiingie. For as long as wako nao hawangeingia. Bwana asifiwe. Lakini sad, sababu ni kama kusema kwamba anybody pale ambao ni wa ile kizazi walikuwa wakitukana, waliasi Mungu, hata kama mtu anakunywa vegetable juice anazuia hao wengine kufika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo health yake ni kama ni pingamizi. Because for us, akiishi, the more anaishi, the more wanakaa jangwani. Bwana apewe sifa.
So tunaona, lakini of course Bwana alikuwa ashapeana muda. Bwana apewe sifa. So kwa hivyo ikawa kwamba sababu watu wamekwisha, whatever wale wamebaki sasa wako tayari kuingia. Now these are people Mungu anafaa sasa kuanza kutayarisha kwa ajili ya ushindi. Bwana asifiwe. So kwa hivyo hii kuvuka Zared ilikuwa ni milestone, kama kusema kutangatanga imeisha. Now let us focus kule tunaenda. Tuanze kurudi kule Bwana alitutuma. Mahali turashoka ko mago maino majira. Bwana apewe sifa. Tunarudi pale tulipotezea njia. Sasa wamerudi hapo. Bwana asifiwe. So hapo ndio sasa wamerudi pale pale. Hebu sasa endelea hapo, tunaenda mpaka 19, eh? Tuko bado Kumbukumbu la Torati 2.
Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ andũ acio othe a ita marĩkia kũninwo, magĩkua makĩeherera andũ arĩa angĩ-rĩ, Jehova agĩkĩnjarĩria akiuga atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ũkũhĩtũka Ari kũu bũrũri wa Moabi. Na rĩrĩa ũgakuhĩrĩria ciana cia Amoni, ũng'ethanĩre nacio, ndũkanacinyarire kana ũciũgite, nĩgũkorwo ndirĩ kũndũ ona kũmwe ngũkũhe bũrũri wa ciana cia Amoni atĩ gũtuĩke gwaku, nĩgũkorwo nĩndakũheire ciana cia Loti gũtuĩke gwacio.
Kwa hivyo basi ikawa walipokwisha wakaangamizwa na kufa watu wote wa vita kati ya watu. Bwana akaniambia akasema, hivi leo ivuke Ari mpaka wa Moabu. Kwa hivyo walipomalizika wale ambao walikuwa wamemwasi Mungu, ikawa sasa wale wamebaki ni kizazi kipya. Sasa Bwana anamwambia Musa wavuke Ari mpaka wa Moabu, utakapo songea kuwaelekea wana wa Amoni usiwasumbue. Kwa hivyo akifika na apate wana wa Amoni asiwasumbue wana wa Amoni, wala usishindane nao, kwa kuwa sitakupa kuwa milki yako, kwa sababu nimewapa wana wa Lutu iwe milki yao. Kwa hivyo hawa sasa wana wa Amoni ni watoto wa Lot. Tunakumbuka Lot, Bwana asifiwe. Lakini kwa hao Bwana anasema, anaambia Israel, hawa msiwasumbue, sababu kile wamepewa hiyo ni ile ilipewa Lot. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo msiwasumbue, sababu sitawapatia nchi yao. Kwa hivyo mkiwapata muwapite na msiwachokoze, msiwasumbue, muendelee. Haya, turudi pale tulikuwa katika Numbers 21. Nilikuwa nimefika 12, kwa hivyo naendelea 13. Kutoka huko wakasafiri, wakapanga upande wa pili wa Arnoni ulio jangwani utokao katika mpaka wa Amori, maana Arnoni ndio mpaka wa Moab kati ya Moabu na Waamori. Kwa hiyo imesemwa katika chuo cha vita vya Bwana, Wahebu katika Sufa na bonde za Arnoni, na mteremko ya hizo bonde kwenye kuteremkia maskani ya Ari na kutegemea mpaka wa Moabu. Chuo cha vita cha Bwana tunaona hapa ikiwa mention. Kwa hivyo kuna maandishi mengine ambayo sio Biblia. Bwana asifiwe. Wameita chuo cha vita vya Bwana. Kwa hivyo kuna maandishi ambayo sio Biblia. Hii ni kama tu kusema maandishi fulani ya kihistoria. Bwana asifiwe. Na katika hiyo maandishi imemention huku kote walikuwa wanapitishwa. Bwana apewe sifa. Maandishi hayo lakini siku ya leo hayako, ni maandishi ambayo yamepotea. Bwana asifiwe. Zinasemekana kwamba zimepotea, but katika hayo maandishi tunaona Biblia ikimention maandishi hayo. Bwana asifiwe. Sio kwamba maandishi hayo ni Biblia, but yalikuwa pia yameandikwa yale mambo ambayo tunasoma kuhusu. Ni kama katika hayo maandishi walikuwa wamedocument zile zote Mungu amewapigania, vita zao zote. Ni kama ushindi wa Mungu ilikuwa imedokumentiwa pale. Tulienda tukapigana tukashinda, Mungu akatuokoa hapo. Ni kama ushuhuda ya yale mambo Mungu alikuwa ametendea Israel. Bwana asifiwe. But hayo maandishi hatuko nayo siku ya leo. Kwa hivyo tunaona Mungu akiwalinda, tunaona ulinzi wa Mungu. Hata hiyo maandishi vile imekuwa mention kidogo, tunaona kuna ulinzi fulani Mungu alikuwa amepatia watoto wake. Hebu tuendelee sasa 16. Soma 16 to 19.
Ikĩciuma hau igĩthiĩ rũgendo igĩkinya Biri, naho nĩho gĩthima-inĩ Kĩrĩa Jehova aaheire Musa ũhoro wakĩo ũũ: Cokanĩrĩria andũ othe hamwe na nĩngũmahe maaĩ manyue. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli magĩkĩina rwĩmbo rwerũ: Therũka maaĩ we gĩthima gĩkĩ, inyuĩ na inyuĩ kĩinĩrei. O gĩthima kĩrĩa anene menjete gĩgathikũrio nĩ andũ arĩa me igweta, magagĩthikũria na mĩthĩgi yao ya ũnene o na mĩtirima yao. Ningĩ ciana cia Isiraeli cioima werũ-inĩ ũcio ikĩgwata rũgendo igĩkinya Matana. Ningĩ cioima Matana igĩkinya Nahalieli. Ningĩ cioima Nahalieli igĩkinya Gomathu. Ningĩ cioima Gomathu igĩkinya kĩanda kĩrĩa kĩrorete na hau mũhuro werũ-inĩ.
Umefika 19. Okay. Haya, tunaona kutoka huko wakasafiri kwenda Beri. Ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, uwakutanishe watu nami nitawapa maji. Kwa hivyo Bir, hapo tunaona maana ya Bir ni kisima. Kwa hivyo tunaona Mungu anasema, Musa anaambia Musa akutanishe watu pale, yeye Bwana atawapa maji. Ndipo Israel wakaimba wimbo huu: bubujika e kisima, kiimbieni kisima walichokichimba wakuu, ambacho wakuu wa watu walikifufuka kukua, sorry, kwa fimbo ya enzi, kwa fimbo zao. Kutoka lile jangwa wakaenda Matana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wakifika mahala pale, Mungu anawapa maji. Anaambia Musa, kusanya hawa watu niwape maji. Hii jambo ni jambo nzuri, sababu tunaona katika hiyo safari yote, kumbuka, ona kule kote tunaona wanapitishwa, wanaenda wakipita hapo, wamepita mahala fulani, wamepita mahala fulani, kule kote wanapitishwa. Hata imeandikwa katika hiyo kitabu ambao sio Biblia, yale mambo Mungu amewatendea. But hapo walipofika, Bwana anaambia Musa akusanyishe watu ili yeye Bwana awape maji. Bwana asifiwe. Hatujasikia wakiitisha maji, but tunaona Bwana akiwapa mahitaji yao hata kabla hawajaitisha. Bwana apewe sifa. Tunaona Mungu anawakusanya awape watu wake maji. Hawajanung'unika, lakini Bwana anawapa mahitaji yao. Anajua kile unahitaji hata kabla hujaitisha. Bwana asifiwe. Sio kunung'unika ati ndio itamfanya ajue kwamba uko na mahitaji. He already knows you need. Bwana apewe sifa. Na hapa tunaona Israel wakitembea hizi njia zote, ni mbali wanapita, lakini njia ile wanapitishwa hata kama ni mbali, ni njia ya Mungu. Kwa hivyo ni njia ambayo wanastahili kupitia. But hawana kuteta katikati yao. And katika hii hali ya kunyenyekea, katika hii hali ambayo hawateti, inafika mahali in his time Mungu anawapatia kile wanahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hawa watu wakitembea na njia ingine tofauti. It is ni kama a more mature journey. Utoto ile ilikuwa na wazee haiko. Bwana asifiwe. Hii ni kama safari iko na maturity ya aina yake. Tiado, kumbuka kile anasema kuhusu utoto ni kwamba kumbuka tulisema walikuwa wanalilia mpaka nyama. Bwana asifiwe. So tunaona kuna maturity kati yao. Kuna kohimara. Bwana apewe sifa. Sasa wanaenda wanafika, Bwana ndio anawapa maji. Alafu kwa mara ya kwanza kutoka tutoke katika the Red Sea, bahari ya Shamu, sasa tunasikia nyimbo za shangwe Israel.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa tunaanza kuona Israel wanaimba. Mungu amesema, ameambia Musa wasimamishe niwape maji. Sio ati ni kujibu anajibu kulia kwao. No, yeye Bwana ameona nawe, wacha sasa mkunywe maji. Kaeni hapa. And from them they start kumpa Mungu, kusifu Mungu, kuimba nyimbo za shangwe. Bwana asifiwe. So kuna harmony, kuna peace, kuna unyenyekevu, kuna heshima kwa Mungu. Bwana asifiwe. The environment is different. Bwana apewe sifa. Hapa sasa sio wale watu hukuza wengine, wewe umebarikiwa, wewe umeona, wewe kumekaaje kwako? Bwana asifiwe. Hakuna watu wanagwaragwara wengine wajaribu kuanza vita dhidi ya Mungu. Bwana asifiwe. Now there is harmony. Kila wamepewa tunaona sasa wakishukuru. Hata kule wanachimba hiyo kisima, wanachimba wakiimba. They are singing, they are happy, they are joyful, they are walking with God. Bwana asifiwe.
Amen.
And that is what God wants with us. Bwana asifiwe. Sio kwamba bwana Umekasirika juu pesa haiko kwa mfuko, umefurahi sababu kuna pesa. Bwana apewe sifa. But you are happy whether uko nayo ama hauna. Before wapewe maji, hata hapo wamepewa maji. Bwana apewe sifa. Tunaona watu tofauti, hawalalamiki, tunaona shukrani kati ya ndani yao. Bwana asifiwe. Tunaona hii kizazi tofauti inaenda kwa njia tofauti. Hawa ni watu ambao Mungu anatayarisha sababu ya ushindi kule wanaelekea. Na sasa ndio hawa wanasifu, wanaimba kutoka kile jangwa wakaenda mtana. Hebu tuendelee, msoma 19. Oh, kutoka mtana wakaenda Naheli, kutoka Naheli wakaenda Bamothi. Ona hiyo safari yote. Na kutoka Bamothi wakaenda bondeni kwenye konde la Moabu hata kilele cha Pisga kielekeacho chini jangwani. Hebu sasa tuendelee from there. Soma 21 mpaka 23.
Nao Aisiraeli makĩrekia andũ gwĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori makamwĩre atĩrĩ, reka nduĩkanĩrie bũrũri waku, na tũtikerũra mĩgũnda-inĩ ya irio kana mĩthabibũ, na tũtinyua maĩ ma ithima, no tũkũgera njĩra ĩrĩa nene ya gĩtwari o nginya tũhĩtũke mũhaka wa bũrũri waku. No Sihoni ndaigana gwĩtĩkĩria Aisiraeli mahĩtũkĩre mũhaka-inĩ wa bũrũri wake. No rĩrĩ, nĩ kũngania onganirie andũ ake othe hamwe, akĩmaiga akiumagara o nginya werũ-inĩ agokĩrĩre Aisiraeli. Agĩgĩkinya Jahazu, agĩkĩrũa na Aisiraeli.
Umefika 23, eh? Aya, tunaona sasa Israel wamefika, kisha Israel wamefika pale katika bonde, wamepumzika pale, kisha Israel akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Bwana asifiwe. Vile vile waliomba Edom, wanataka kuendelea na the same road, waendelee nayo tu. Wanasema hawatageuka kwa hiyo nchi kunywa maji, kula chochote, watakaa tu kwa hiyo main road, barabara, wapite tu waende mpaka kule wanaenda. Sasa wanamuomba huyu mfalme Sihoni, mfalme wa Waamori, wanamuomba njia wapite. Bwana asifiwe. Wanamuomba. Na hawa Waamori, kumbuka pia ni part tu ya kundi ya Wakanani ambao Mungu pale mbeleni tuliona alikuwa ameweka alama juu ya Wakanani akisema kwamba by this time dhambi yao itakuwa nyingi kiasi kwamba Mungu atakuja kuwaondoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo this is still part of the same group. Na hawa wanaomba njia wapite. Na tunaambiwa kwamba hapa 23 ya kwamba lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israel kupita katika mpaka wake, lakini bali Sihoni tunaambiwa akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka Yasa, akapigana na Israeli. Kwa hivyo hakukubali wapite. Instead akatokea sio tu kutisha Israel, lakini wakaenda na kupigana na Israeli. Bwana apewe sifa. Sasa ameenda kupigana na Israeli. Lakini jambo ni tofauti hapa ni kwamba anapigana na Israel ambao sasa imepatanishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Israel ambao sasa wanategemea Mungu. Hawa ni watu wanaenda wakishukuru. Ni watu hata wanaimbia Mungu. Bwana asifiwe. This is a different Israel. Bwana apewe sifa. Watoto hawa wa Mungu wamebadilika. Nao wamelearn kutegemea Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa huu mfalme ameenda kupiga watu ambao wanategemeo lao ni Mungu. Ameenda kupiga watu ambao wao Mungu wao ndio amewashikilia. Bwana apewe sifa. Mungu hana hasira na wao. Instead Mungu in fact hata ni kuwabariki, anawabariki akiwapatia maji, akiwalinda wakiwa safarini. Bwana asifiwe. Na sio ameenda kuwapiga. Waamori, kumbuka, walijulikana kuwa ni watu wako na nguvu.
Miji ambayo iko na kuta ndefu. Tulisoma hivyo katika First Deuteronomy. Bwana asifiwe. Watu ambao wako katika miji ambayo iko na kuta, kuta zao ni ndefu. Hata wale spies walikuja kusema hata huko kuna watu wamekaa hivi na hivi. Bwana asifiwe. So hawa sio watu kidogo, I mean, si watu rahisi, ni watu wenye nguvu. Hebu soma 24.
Nao Aisiraeli makĩmũhũra na hiũ cia njora makĩmũnina. Makĩmũtunya bũrũri wake kuma rũũĩ rwa Arinoni nginya rũũĩ rwa Jaboki. Mũhaka wa ciana cia Amori warĩ hinya mũno ũkĩhĩtũkwo.
Soma 24. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kumiliki nchi yake, tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wa wana wa Amoni ulikuwa una nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Israel, kumbuka Israel hawakuwa na jeshi ambayo ati imefundishwa katika vita. Hawa ni wale watoto ambao wamegrow katikati yao. Bwana asifiwe. Si ati wako na jeshi, sio ati wako na nchi yao. Wao tu ni watu bado wanatembea barabarani. Hawakuwa na jeshi, lakini tunaona wakipigana na mfalme na tunaona wakishinda mfalme ambaye ako na ufalme wake. Bwana asifiwe. Tunaona wakimpiga na wakishinda. Tunaona hakika wana wa Israel wanaongozwa katika ushindi na Mwenyezi Mungu. Ushindi huu ulikuwa ni ushindi mkuu, sababu ushindi huu waliposhinda ilimaanisha kwamba hiyo nchi sasa imekuwa yao. Bwana asifiwe. Hii haikuwa tu vita ati wameshinda wakimbie waende zao. Walipigana, sasa ikawa hiyo nchi ni yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nchi hii ikawa ni nchi yao. Wamepigana na huu mfalme, sasa hiyo nchi imekuwa ni nchi yao. Wameanza kuchukua hatua kumiliki nchi ya ahadi. So this place they are in right now sasa ni nyumbani. Bwana asifiwe. Ni kama kusema hata sasa unaweza ambia watu fulani tadieni nani mjenge pale, wewe utajenga pale, wewe utajenga pale. Already imekuwa wamechukua nchi. Bwana asifiwe. Na hii nchi ni mmoja ya zile nchi ambazo Israel watakapokuwa wakigawana kile wamepokea sasa, Ruben, Gadi, Manase watapewa upande huu. Hapa sasa ni ile nchi wamechukua wakiwa upande huu wa Jordani, hawajavuka Jordan. But sasa hiyo nchi wameanza kuchukua already. Sasa hii it is a first major victory ya Israel ya kupokea nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Which means sasa Muisraeli yoyote akiangalia hiyo nchi anasema already hii ni yetu. Bwana asifiwe. Mungu ameanza kutoa Wakanaan wale alisema atawatoa ili Israel waanze kumiliki nchi. Bwana asifiwe. So this is part of Israel now. Bwana apewe sifa. Ushindi mkuu, milki yao ya kwanza. Bwana asifiwe. Na hii vita inaonyesha ya kwamba kutangatanga kwa Israel kumekwisha. Bwana asifiwe. Sasa they are no longer nomads. Hapa wako ni kwao. So hata kama watapanga vita ingine mahali pengine, watapangia kutoka nyumbani. Bwana asifiwe. Anything else they go to get, wanapangia wakiwa hapo, huko ni kwao sasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa already kile Mungu aliahidi tunaona ikianza kutimia. And that is the first one. Lakini sio ati kwamba wamepata hii sasa wapumzike, sababu sio ile ndogo unapewa, ni kubwa. That is just one. Kuna zingine. Bwana apewe sifa. Sasa wamepokea their first major victory. Hebu tuendelee. Soma 25 to 26.
Nao Aisiraeli magĩtunyana matũũra mothe marĩa maarĩ kuo, magĩgĩtũũra kũu matũũra-inĩ macio mothe ma Amori, namo nĩmo Heshiboni ona tũtũũra twakuo tuothe, tondũ Heshiboni nĩrĩo itũũra rĩa Sihoni ũcio mũthamaki wa Amori, na nĩwe ũrĩa wahũranĩte na mũthamaki wa Moabi wa mbere ya hĩndĩ ĩyo, akamũtunya bũrũri wake wothe o nginya Arinoni.
Tunaambiwa basi Israel wakaitoa mji hiyo yote. Kwa hivyo wakachukua hiyo mji yote. Israeli wakakaa katika miji yote ya Waamori, katika Heshboni na miji yake yote, kwa kuwa Heshboni ulikuwa ni mji wa Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akipigana na mfalme wa Moabu wa mbele na kumpokonya nchi yake yote mkononi mwake mpaka mto wa Arnoni. Kwa hivyo tunaona huyu mfalme Hiyo nchi, part of the country hii Israel wamechukua, zamani ilikuwa ni ya Wamoabu. Bwana asifiwe. Huyu mfalme wa Waamori akapigana na Moab akawanyang'anya. Bwana asifiwe. Akakalia. Ni vile tunaona tu Russia wanajaribu kuchukua Ukraine. Ni kama kusema sasa ile watachukua waseme ni yao sasa. Bwana apewe sifa. Sasa miaka mingi imepita, tunaona Israel ikikuja wakapigana na Muamori wakachukua sasa hiyo land. Ilikuwa ni ya Moab zamani, sasa imekuwa ni ya Israel. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka Israel walikuwa wameambiwa wasipigane na Moab. Bwana apewe sifa. But sasa sio Moab wamepigana nao, wamepigana na Waamori. Kwa hivyo sasa nchi ni yao, sasa ni ya Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamekaa katika hiyo nchi. Na hebu soma tu hapo Deuteronomy 24. Sorry, Deuteronomy 2:24. Soma tu hapo 2:24.
Rĩu gĩũkĩrei mũgwate rũgendo rwanyu mũringe mũrĩmo ũrĩa wa kĩanda kĩa Arinoni. Na atĩrĩrĩ, rũgendo rwanyu mũringe mũrĩmo ũrĩa wa kĩanda kĩa Arinoni. Na atĩrĩrĩ, Sihoni Mũamori mũthamaki wa Heshiboni hamwe na bũrũri wake nĩngũmũrekereria ngamũneane guoko-inĩ gwaku. Ambĩrĩria gwĩtahĩra bũrũri wake ũtuĩke waku, ũkĩhũrane mbaara nake.
Endelea.
Ũmũthĩ nĩguo ngwambĩrĩria gũtũma atĩ andũ arĩa matũire gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ rĩothe mamakio nĩwe na magwatwo nĩ guoya nĩ ũndũ waku. O arĩa othe marĩigua ngumo ya ũhoro waku, nao nĩmarĩinaina na magwatwo nĩ kĩeha mũno nĩ ũndũ waku.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona Bwana akinena kuhusu tu hizi ushindi za Israel, ationdokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama nimemtia Sihoni. Tumeona Sihoni akipigwa. Nimemtia Sihoni, Bwana akinena, Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki. Kwa hivyo tunaona already Bwana alikuwa shapeana order. Bwana asifiwe. Chukueni hiyo nchi, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Already Bwana ameambia Israel hata kabla hawajapigana na Sihoni ya kwamba endeni mchukue, nimewapatia. But anasema ataweka utisho ndani ya watu. Anybody anasikia kuwahusu ataogopa. Bwana asifiwe. Anasend uoga kwa adui, which means hata adui kabla Israel kufika, adui already walikuwa uogopa. Bwana asifiwe. Kama vile tutaona hata wakati watakapofika Jericho, watu waliogopa wakajifungia wakijua Israel kukuja wanakuja. So ni Bwana aliweka uoga ndani ya adui. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, tunatembea hii dunia na uoga bila kujua what God can do for us. Bwana asifiwe. Ati anaweza weka uoga yako kwa watu hata kabla hujaenda kuwaona. Bwana asifiwe. Mtu akikuona unashindwa kwa nini anaongea maneno mengi, na ni uoga ametiwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Ameweka uoga, anaambia Israel, endeni, anzeni sasa kumiliki, anzeni kupokea. Na kuna kitu kingine tena kuhusu huyu mfalme Sihoni hapo 30, kwa sababu Bwana mwenyewe ndiye alifanya moyo wake uwe mgumu, akamfanya ajidanganye aende kupigana na Israel. Bwana asifiwe. Na akapigwa. Soma tu hapo 30, sababu ya masaa nataka tu turukaruke kidogo.
No rĩrĩ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni ndaigana gwĩtĩkĩria tũhĩtũkĩre kwao, nĩgũkorwo Jehova Ngai witũ nĩamũmĩtie ngoro, agatũma ngoro yake ĩreme, nĩgetha amũrekererie amũneane guoko-inĩ gwaku.
Hebu soma kwa Kiingereza.
Hapo 2:30. Acha nisome kwa Kiswahili kwanza kabla upate. Lakini Sihoni mfalme wa Heshboni hakuacha kupitia kwake, hakutuacha kupitia kwake, kwa kuwa Bwana Mungu wako alimfanya mgumu roho yake, akamtia ukaidi moyoni mwake, apate mtia mkononi mwako kama alivyo hivi leo.
But Sihon, king of Heshbon, would not let us pass by him, for the Lord thy God hardened his spirit and made his heart obstinate, that he might deliver him into thy hand, as apparent this day.
Amen. Kwa hivyo tunaona sasa wana wa Israel wanamiliki eneo. Mungu ameanza kuwatimizia ahadi yake. Hebu endelea sasa hapo 27. Soma 27 mpaka 30.
Tondũ ũcio arĩa maragia ũhoro wa thimo makĩhuria moigaga atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ Heshiboni, itũũra rĩu rĩa Sihoni rĩakwo, ona rĩkĩrwo hinya, nĩgũkorwo mwaki nĩ umĩte Heshiboni, naruo rũrĩrĩmbĩ rũkoima itũũra rĩa Sihoni. Rũkarĩa itũũra rĩa Ari rĩa Moabi rũkarĩnina biũ, hamwe na anene a ng'ongo iria ndũgĩru cia Arinoni. Hĩ, kaĩ ũrĩ na haaro we Moabi! Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Kemoshu, hĩ, kaĩ nĩmũũrĩte o kũũra biũ-ĩ! Nĩarekereirie ariũ ake matũũre ihenya-inĩ, o na airĩtu ake akamarekereria matũũre matahĩtwo, akamaneana harĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori. Nĩtũmarathĩte Heshiboni nĩrĩninĩtwo biũ, rĩgakinyio o Diboni, nakuo kũndũ kũu guothe nĩkwanangĩte, nĩtũkwanangĩte tũgagĩgũkinyia o Nofa,
Ati
itũũra rĩrĩa rĩkuhanĩrĩirie na Medeba.
kwa hiyo hao wanenao kwa mithali wasema. Kwa hivyo watu ambao hunena kwa mithali wakasema, njooni Heshboni, mji wa Sihoni, na ujengwe na kuthibitishwa. Maana moto umetoka Heshboni, umekuwa Ari ya Moabu. Mwali wa moto umetoka mji wa Sihoni, wakuu wa mahali palipoinuka Aroni. Kwa hivyo hii tunaiona inasemekana kwamba wale ambao unena kwa mithali. Kwa hivyo ni kama shairi ambayo watu wa eneo hiyo walikuwa wanaijua. Bwana asifiwe. Ni kama jambo ambayo watu walikuwa wanajua, ni kama msemo fulani ama shairi fulani watu wa hiyo siku walikuwa uisema, sababu hapa inaongea kuhusu vile wao unena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile inanenwa sio kusema hiyo ati ilikuwa ni part of the Bible. Bwana asifiwe. But ni vile ilikuwa inanenwa, ni kama vile mtu anaweza kuwa akinena aseme hata magazeti imesema, hata hii imesema. Bwana apewe sifa. But hii ni mashairi ambayo ilikuwa inasema hivyo mbeleni. Na hizi mashairi tunaona hapa ilikuwa ni kama vile unaweza kuwa umeenjoy mtu umemshinda. Bwana asifiwe. So you are making fun of that particular person. Kwa hivyo tunaona kulikuwa na sheria fulani kama ilikuwa inatukana wa Moabu kwa vile ni Waamori waliwashinda. Sasa ni kama walikuwa wameitunga kuwa enjoy. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona Israel wanatumia the same, but this time wanasema wao ndio wameshinda. Bwana apewe sifa. Ati vile Heshboni ilishinda Moabu, alafu ole wako Moabu, umeangamia enyi watu wa Kemosh. Amewatoa wanawe kuwa wakimbizi na binti zake waende utumwani, wamwendee Sihoni mfalme wa Amori. Kwa hivyo sasa Moab tena ni kama wanadhihakiwa hapa kwa sababu Mungu wao Kemosh hakuwa protect walipopigwa na huyu Muamori. Bwana asifiwe. Sababu wao walikuwa wanaomba miungu mingine, walikuwa wanamuomba Kemosh. Bwana apewe sifa. Na sasa ndio huyu ana kuwa made fun of hapa akiambiwa, mmeangamiwa enyi watu wa Kemosh. Amewatoa wanawe kuwa wakimbizi na binti zake waende utumwani. Kwa hivyo hakuweza kuwa protect.
Wamwendee Sihoni mfalme wa Amori. Lakini hapa mwisho 30 ni kama sasa Israel wamebadilisha, sasa wanajiweka pale. Ati tumewapiga mishale Heshboni, umepotea mpaka Diboni, nasi tumeharibu mpaka Nofa ifikialo Medeba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel sasa ni kama wao sasa wanatangaza vile wao wameshinda na the extent ya ushindi wao. Bwana asifiwe. Hebu endelea 31 mpaka 32.
Ũguo nĩguo Aisiraeli matũũrire bũrũri wa Amori. Nake Musa akĩrekia andũ magathigane Jazeri, nao Aisiraeli magĩtunyana mĩciĩ ya itũũra rĩu, makĩingata Aamori arĩa maarĩ kuo.
Basi hiyo Israeli akaketi katika nchi ya Waamori. Kisha Musa akapeleka watu ili kupeleleza Yezeri, nao wakaitoa miji yake, wakawafukuza Waamori waliokuwamo. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona already wameshinda, wako na mji yao, lakini Musa bado anatumana, endeni sasa mkaspae ile ingine. Bwana asifiwe. Sababu sio moja, ni nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa sio ati wakae hapo wapumzike, si ati sasa vita imekwisha, bado kuna nchi zingine wanafaa kuenda kuchukua. Bwana asifiwe. Lakini at least wako na mahali wanaweza pumzika, kuna mahali wanaweza kaa wapange vita, wawe wakitoka na wanarudi mahala pale. Bwana asifiwe. Sababu pale ni kwao, Mungu amewapatia. Hiyo ni victory yao ya kwanza. Bwana asifiwe. Na hata ukisoma utaona kwamba itahesabiwa, Joshua akihesabu kule kote ameshinda, utaona mpaka hii itahesabiwa pale as part of their victory. Bwana asifiwe. Na zile nchi ambayo wamechukua. Sasa wamechukua hatua nyingine ya kutuma spies waende waangalie, wapelelezi waende waangalie. Hebu soma 33 mpaka mwisho, mpaka 35.
Ningĩ magĩkĩgarũrũka makĩambata na njĩra ĩrĩa ĩrorete Bashani. Nake Ogu mũthamaki wa Bashani arĩ hamwe na andũ ake othe, akiumagara akahũrane nao Edirei. Nake Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, menya ũmwĩtigĩre, nĩ ũndũ nĩndĩkĩtie kũmũneana moko-inĩ maku, we mwene na andũ ake othe, o na bũrũri wake wothe, nawe nĩũkamwĩka o ta ũrĩa ũrekire Sihoni mũthamaki wa Amori, ũrĩa ũratũire Heshiboni. Tondũ ũcio makĩmũhũra we mwene na ariũ ake o na andũ ake othe, o nginya gũkĩaga mũndũ o na ũmwe ũtigarĩtio, nao makĩgwatĩra bũrũri wake.
Bwana asifiwe. Kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashan. Sasa Israel, I'm sure they feel Mungu yuko nao. Bwana asifiwe. Sasa wameenda tena, hiyo already ni yao nchi. Sasa wanaenda kwa ingine. Wakakwea kwa njia ya Bashan, na Ogu mfalme wa Bashan akaondoka apigane nao huko Edrei, yeye na watu wake wote. Sasa wakapata mfalme mwingine Og, ambaye sasa amechukua watu wake wote waende wapigane na Israel. Na kabla tujaangalia hiyo vita, hebu tumuelewe Og kidogo, tujue ni nani. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo Deuteronomy 3:11.
Nĩgũkorwo Ogu mũthamaki wa Bashani nowe wiki watigirio wa matigari wa Arefai. Na atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ wake warĩ ũrĩrĩ wa kĩgera, naguo-rĩ, ndũkĩrĩ o kũu Raba, itũũra rĩrĩa rĩa ariũ a Amoni? Na ũraihu waguo nĩ mĩkono 9, o nakuo kwarama kwaguo nĩ mĩkono 4, o ta ũrĩa mũkono wa mũndũ ũigana.
Amen. Ati kwani okay, wakafika kwa ufalme wa Og katika Bashan, kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefani ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba? Sorry, kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda cha chuma, kitanda hicho je, hakiko Rabani kwa wana wa Amoni?
Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upana wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile tunajaribu kusema hapa ni kwamba Og alikuwa ni jitu la mtu. Bwana asifiwe. Huyu mfalme Og, he was a giant. Bwana asifiwe. Kitanda ni kitu 6 feet. Huyu jamani kitanda yake ni sasa ni kama uchukue vitanda mbili, one alafu ongeza ingine pande ile. Bwana asifiwe. Alafu ongeze kitu kidogo tu mbele hiyo. Hiyo ni kitanda ya huyo mtu mmoja. Bwana asifiwe. So you can only imagine how tall he was. Bwana apewe sifa. 13 feet kitanda, hiyo ni ndefu. Bwana asifiwe. Haizi komboa nyumba hapa. Hata itakuwa ni mchezo wa kiangua, jotambue kitanda yako, wewe hata kitanda pekee haiwezi panda kwa stair. Bwana asifiwe. So huyu tunaona ni jitu. Huyu kwa hivyo ni mtu wa kutisha. Baba za hao watu, kumbuka wakisema kuhusu majitu ambao wao waliogopa, wakasema mbele yao sisi ni mapanzi, wao ni majitu. Bwana apewe sifa. Na huyo ndio mfalme wana wa Israel wanaenda kukutana naye. Hatuoni Israel wakilia, hatuoni Israel wakiteta, hatuoni Israel wakiogopa. Hawa watu wamepata revival nyingine tofauti. Bwana asifiwe. When we trust God, ndugu na dada, no enemy is too great. Bwana asifiwe. Hakuna adui unaweza sema kwamba ako na nguvu, sababu nguvu ni yule unatembea na yeye. Bwana asifiwe. Og huyu ni mfalme wa kutisha, na tunaona amejitokeza, amejua kwamba labda kule mfalme wa Amori amepigwa. Og ndio huyo ametokea kupigana na Israel, na hatuoni uoga ndani ya Israel. Bwana asifiwe. Instead tunaona Bwana akamwambia Musa, usimche, don't fear him. Bwana asifiwe. Kwa kuwa nimekwisha mtia mkononi mwako. Yaani Mungu humaliza vita kabla ianze. Bwana asifiwe. Hapa tuko tunaogopa ati umesikia vile wako wewe mugire ni wengi wamesema watakuja wafanye hivi na hivi, but vita zingine Mungu amemaliza hata kabla zianze. Bwana asifiwe. Ati nimekwisha mtia mkononi mwako na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Waamori aliyeketi Heshboni. Musa anaambiwa don't fear. Kile umefanya ule mfalme wa Amori, hivyo ndio mtafanya Og. Bwana asifiwe. Hijalishi urefu wake. Bwana hakuambia hebu kwanza tuwape toshoke dudu ati sababu huyu jamaa ni mkubwa, tujue vile tutafanya. Bwana asifiwe. To God hakuna adui. Yaani sisi watoto wake ndio uogopa. Fear ni yetu sisi, but if tukimshikilia Mungu kile tutafanya ni makubwa. Bwana asifiwe. Israel wanaenda kupigana na mfalme mkuu. Kumshinda of course itakuwa ni ushindi mkubwa sana. Bwana asifiwe. Kuonesha kwamba hata adui ambaye anatisha namna gani, hakuna jambo anaweza fanya mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba basi wakampiga na wanawe na watu wake na wote, hata wasisaze kwake mtu yoyote, nao wakamiliki nchi yake. Bwana asifiwe. Country number 2 wamepokea. Yaani walking with God. Victory number 1, victory number 2, na bado kuna zingine mpaka zitafika 30 something. Bwana apewe sifa. Hebu angalia vile victory imeanza kuja one after another. Wakati nini? Umeondoa ubishi, umeondoa doubt, umeondoa manunguniko, umeondoa ubaya ndani yako. Bwana asifiwe. The next thing ni milango kuanza kufunguka. Na hii ikifunguka ni ingine, hii ikifunguka ni ingine, because tunaambiwa it is from glory to glory to glory. Tunaona Israel imeanza kuinuka. Sasa wako na nchi mbili. Bwana asifiwe. Kumbuka huku hizi ziko upande huu wa Jordan, hiyo ni akina Reuben, Gad, Manasseh, hao ndio watachagua hizo area because they are already fertile. Bwana asifiwe. Huko hakujakauka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao already tumeona ushindi umeanza kuingia. Kwa hivyo wakati huu mfalme ambaye anatisha aliposhindwa, tunaona kwamba ushindi hakika ndani yetu haitegemei nguvu zetu sisi. Israel walikuwa ni wadogo ndio, but wamepiga wafalme wawili. Wewe ndio uwe mfalme, lazima uwe uko na jeshi yako. Jeshi lazima iwe wamefanya training, lazima wawe wako na Wako na silaha za vita. Bwana asifiwe. Wawe wameshafanya training, wanajua tukipigana tutapigana hivi. Again, hizi ni jeshi ambazo zishapigana tena. They have experience. Bwana asifiwe. Washaenda vita tena. Og hata ndiye afike mahali yuko lazima awe ni mtu alikuwa anaheshimika sana. Bwana asifiwe. For you to be a king, hakika vita haikuwa ni kitu ya kigeni. Israel hawana mfalme. Israel hawana nchi ya, I mean, bado hawaja, yani okay, hata kama wamepata nchi ni sahihi tu wameipata. Bwana apewe sifa. But hawana experience ya vita. But wanaenda kupigana na mtu ambaye amepigana miaka mingi na wakamshinda. Bwana asifiwe. Wamepigana sasa na wafalme wawili. Na wewe kumbuka, wanadamu kumbuka vile wako na mdomo. Sasa atumia koo, adhurike, watu wa mahindi, watu wa viatu nani? Hebu fikiria hiyo habari vile imeenda. Magasho kama wakarudi wakaenda kwa Hogo. Mamodha wako na nchi yao, wakarudi wakafanya hivi. Na unajua ikitolewa story huwa imewekwa chumvi. Sasa hata watu wataogopa zaidi. Bwana asifiwe. Hata Og labda hakusimama, hakufanya nini. Mpaka hata wafalme wengine wanaanza kuambiwa na wale wamesimama karibu nao, unajua kumeenda hivi na hivi. Na wanakuja pande hii. Bwana asifiwe. Mko kwa njia yao. Nini walikataa kuwapatia njia, wamepigwa. Wale walikataa hivi, Bwana asifiwe. Already the fear of God imeanza kuingia watu. Mtu akisikia ni Israel wanaanza kutetemeka. Wanaenda njia gani? Wanakuja njia yako. Mfalme anajua ni Davida. Kumeisha. Bwana asifiwe. Kwa nini? Juu Mungu yuko nao. And it can be that way for us too. Tuko na Bwana ndani yetu siku ya leo. Alisema yuko ndani yetu. Mungu Baba, Roho, Yesu Kristo wako ndani yetu. Bwana asifiwe. What are we fearing, ladies and gentlemen? Nini hapa duniani tutaogopa? Angalia Israel, akili zao walipobadilisha tu their mind, walipobadilisha mioyo yao, wakasema wacha tutegemee Mungu, wakaanza kuona ushindi. Walipoacha kuteta ati huku ni mambo ni nzito, hakuna maji, hakuna nini, Bwana akaanza kuwapigania. Because now amekuja a fulfill promises zake. He has promised us, kila mmoja wetu kuna kitu ambaye amekuahidi. Bwana asifiwe. Na atakufikishia. Ondoa kudoubt ndani yako. Stop doubting God. Stop arguing. Wacha kuteta. Wacha midomo ambayo haifai. Because all itafanya itakuongezea miaka ya kungoja ndio uone. Israel sasa already wamengoja 40 years. Nani anataka another 40 years? Bwana asifiwe. Na najua wakati kama huu Joshua amefurahi sana because yeye ndio yuko katikati ya hizo vita. Bwana asifiwe. Na alitamani all those years ago, alitamani waanze mapema. I'm sure hata labda angeambia wengine wasemaje, hivi si ndio nilikuwa nasema kutoka zamani. Mungu ashatupatia hao watu, mlikuwa mnaogopa nini? What were you fearing many years ago? Look at how easy it is when God is with you. Atakuwezesha. There is no mountain. Hakuna, huwezi sema ocean ni deep ati Mungu hawezi fanya. Huwezi sema hizi kuta ni kubwa, Mungu hawezi zivunja, atavunja. Bwana asifiwe. As long as you trust him. Bwana asifiwe. He is a good God, he is a loving God. Ushindi ni wake. It's not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord of hosts. Bwana asifiwe. Tumfurahie sababu yuko upande wetu leo. Kama Israel, hebu tuende na tushinde. Nafika hapo kwa leo na Bwana ubariki.